Wadau na wadakuzi, kusema kweli, Dem wa Facebook ni mwanadada ambaye anapendwa kweli kweli. So Dem wa Facebook kuna post mbili ambazo aliweza kushare pale jana, na hizi post hazijamaliza hata 24 hours, na post ya kwanza imeweza kuwa imemaliza 15 hours na iko na 153 likes, na kuna ingine ya pili ambayo aliweza kushare pale akiwa na familia ambapo iko so far na 121K likes na 24 hours hazijaisha pale. So hapo jana Dem wa Facebook mwenyewe alienda mbele na kushare post fulani ambapo aliweza kusema kwamba it is time, na alikuwa pale hospitalini akiwa pamoja na babake, yani alikuwa anamaanisha ni wakati wake wa kujifungua matwins wa kwake ambao ni baby girls. Na hivi sasa tunavyozungumza nanyi, inasemekana kwamba Dem wa Facebook alijifungua vyema kabisa hawa watoto wa kwake na wako in good health. Na kitu ambacho kiliweza kufurahisha Wakenya ni kwamba familia yake yote nzima, baba, mama, waliweza kumpa support pale ambapo waliweza kumpeleka hospitalini pale, na hii inaonyesha kwamba Dem wa Facebook yuko na great chemistry na hawa wazazi wa kwake. Na posti ya pili ambayo Dem wa Facebook aliweza kuishare alikuwa pamoja na familia yake pale, na ambapo aliweza kuicaption na kusema family na akaweza kuweka love emoji pale. So hii post za Dem wa Facebook zote zilipokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walienda mbele na kumpongera Dem wa Facebook na wengine kwenda mbele na kumwishia safe delivery pale. Wacha tuangalie jinsi ambavyo Wakenya waliweza kureact pale kwenye comment section na Dem wa Facebook ambapo ni 48 minutes ago ambapo aliweza kusema Isaiah 60 22 inasema, "When the time is right, I the Lord will make it happen." Yani ambapo anasema kwamba wakati ambapo Mungu amesema it's the right time for you, ata make it ikue happen. Inamaanisha kwamba so far Dem wa Facebook ameweza kujifungua vyema kabisa pasipo na tatizo lolote. Senator Karen Nyamu pia alisema, "Baraka Kamam Wabero wa Kibo, so you are opening yourself today, safe delivery baby girl." Sarah Shasha Ambare sending love, Wanjilo Wawaya, Baraka Dia, Charles Nyariki, siuliza kitambo, Ikrao Chase ni ya ufala tu. Na kuna huyu anaitwa Zelwe alisema, "Dressing code plus dad signing makes me feel you ain't going to labor room but that other room ya kudeliver." So kuna huyu anaitwa Caroline Bevi alisema, "Was the pregnancy real all along? I thought it was acting." Na Skita Eric naye akasema, "One minute, I thought I was the first to comment, safe delivery." Lozin Simiu, "It shall be well mrembo, but Kanungo is waiting." Sema Bukino activist Prezo, cheers to us who treats Fuliza as our own balances pale. Na kuna huyu anaitwa Collins Swana anasema, "Is Obinna the penalty kicker?" Huyu anasema kwamba Obinna ndiye corresponsible na ujauzito wa Dem wa Facebook. Franklin K, "I thought husbands are the ones to take their wives to deliver, not dada." Felix Magare Kamuni anasema, "Unaenda je maternity na babako? Surely I thought your mother was alive." Na huyu anasema hivyo kwa sababu hajaona another post wakiwa pamoja, ila tu hii ni post ambapo walikuwa pamoja na baba yake pale. Na Emil Kendi Gakena anasema, "Safe delivery, though I know you are already through it, cause just confusing us." Na Mudasa, "Are you sure that was not AI pregnant?" David Awiyo, "Safe delivery but it heavy madam." We noma. So let's go and see the other poster ambapo aliweza kushare akiwa pamoja na mamake na baba na mwanadada fulani pale, maybe ni attendant kwa hiyo hospitali pale. Na so Dem wa Facebook pia 53 minutes ago pia aliweza comment na kusema, "There's no better feeling like being surrounded by people who love you when you need them the most." Yani inakuanga the best time ama the good feeling ambayo wakati ambapo uko na watu ambao wanaonyesha upendo wa kwako, true people who love you, especially mother and dada, ambapo waliweza kumpa support hapa Dem wa Facebook wakati ambapo alikuwa ameenda pale kujifungua pale. So let's See other comments. Mamake Cornelius huyu kama amepost hivi ni kama amejifungua. Jane Jelly, safe delivery. Diana de la Rose James, very caring family. Wapi bwana ala, huyu ni Wamoti Peter. Na kuna huyu anaitwa Gentic na Mungu alisema this is a wise girl, he delivered almost 3 months ago, ni picha tu anatupostia tu sasa. Once again congratulations Dame Wife B. Na Maishi naye akasema you can body shame her, but pregnancy journey is not a bad bed of roses. If you know you know. Diana Steve, safe delivery, but I'm sure our twins are probably 2 months old now. Na Derek Msafi, you mean your legs are pregnant too? Na huyu aliweza kunotice hivyo kwa sababu miguu yake ilikuwa imefura kweli kweli pale. Na kuna huyu anaitwa Pascal Chepo, what about the man of the match? Nowhere to be seen. Holder Imani, the owner of the pregnancy should be there for you. Banis Muguna, for those asking about the hubby, is the photographer. Sami Chemush, we ni mtense on your behalf. We ni mtense on your behalf, yani ameweza kuogopa, yani kuna venye ka feeling ka uoga pale. Ruth naye akasema umefura hadi uso, but safe delivery, pressure almost killed me during delivery. God is good. We almost 2 years. Na kuna huyo anaitwa Sofia Gesare alisema I can't look the legs because mine also busted na si ni life, my legs were bigger than the baby. Na Isaiah Otieno Obinna once said you have a lot of potential, we didn't understand him. Celestine Kilonzo, respect pregnancy, this was me April 16th. Na let's see the hubby, huyu ni Victor wanaulizia mwenye ako responsible kwa ujauzito wa demu wa Facebook, mamake Charlene, safe delivery mom to be, na Vincent K, a mother to be, hoti hoti, pregnancy can humble people. Meanwhile siamini bado hujajifungua. Mwiti Caron Kirote, I remember I was exactly like this when I was pregnant. I had twins too. Safe delivery mom, mi mzee, safe delivery. Wow, pregnancy does change someone. I salute all the moms out there. Nesta Munene, is that you? Na let's go and see kuna huyu MC na Biswa, this Kenya, yani money is everything. Parents happy for their pregnant daughter without the hazi only because she has money. Pata mimba mamu bila do sahii ungekuwa kwa kina Sam unapalilia na mimba yako. Eli Ra, alafu this pregnancy is running more than two term. Let's go and see other comments pale. Cisco wa Omar, safe delivery, where is the man of the match? Yani wasi wengi wanaulizia man of the match yuko wapi? Karegi Zipora, but where is the owner of the pregnancy, asking with 99 hours, 9 others. So Abun K, the man of the match, scored but got subbed and left the field. He is nowhere to be seen. Rorina Ode, where baby is that man supposed to be there for you? So yani unapata kuna comments nyingine hapa hivi unataka kujua the man ambaye ako responsible na ujauzito wa demu wa Facebook. So kuna huyu anaitwa Ain't Ray, for those asking for the owner of pregnancy, I think he is the photographer. To the test, that's how labor humbles somebody. Anyhow, safe delivery kama Mashi Kondegwa. So that man aki safest delivery baby girl. So Lucy Nafla is Obinna, the owner of the pregnancy. Ni John, I thought it was content all anyways. Safe delivery. Venon Dairy, when the match started, you were two, and now we are seeing different people. We want to see the one who scored the match. Yani unapata kwenye these comments mazee, wasi wengi pia wanataka kujua ni nani ako responsible kwa ujauzito wa demu wa Facebook, kwa sababu back then demu wa Facebook mwenyewe alikuwa anasema kwamba kupata ujauzito yani ni kama ndoto, yani hakuwa anafikiria hivyo. Monica Chepkoech, finally your legs will even feel normal and okay. Sometimes the discomfort that comes with pregnancy, yo, even sleep is a luxury. Mama Twins, Akaweza kusema Mama Twins pale. Rachel Mwangi, the owner of the pregnancy, is the cameraman. So kuna wale ambao wana suggest kwamba yule ambaye yuko responsible na ujauzito wa demu wa Facebook na act hapa hivi kama cameraman. So Mwende wa Boniface, hey, pregnancy though, take as many pictures as possible, you will be using them when bored. Jacoto Natea, she knew the question we were to ask but she chose to ignore. Rachel Sioni, that's me 2 years ago. I felt so big. I looked so huge and hide myself mpaka siku ikafika. Twins si mchezo. Fueli, I think Chad is 2 years now in womb. Advice is just deliver and take him to school the next day. Na Zepidepi, today let's put jokes aside and pray for a safe delivery for our queen. Labor is hell. Akina pia asiende CS, hiyo shindano we noma sana. So Misalis Mahali akasema, when will you deliver? Surely our twins are 3 years old in the stomach. Are you not tired with their kicks? So wacha niweze kuangalia comment ya mwisho ya Mila Bella anasema when a woman is pregnant, people pat her belly saying congratulations, but they never pat the man that did the job. Haki men are not appreciated. So wadau, what's your comments about historia ya dem wa Facebook kwenda mbele na kujifungua watoto mapacha?